Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mwanadada Tanasha Donna Oketch rasmi, kama tunavyofahamu kabisa kwamba jana ameweza kununua, ameweza kutuonesha. Hatuwezi tukasema jana amenunua nyumba, Hatujui amenunua lini, lakini tunasema kwamba jana ametuonesha mpya,
Hatujui kanunua lini. mjengo wake mpya, maisha yake, kwamba sasa na akasema mwanae watakuwa pale. Yani hatukujua ni lini sasa watakuwa pale.
Hatukujua ni lini watakuwa pale. So leo ameweza kututonya rasmi. Alafu najua kwamba watu bwana wamezusha maneno bwana sana kwamba eti Tanasha amenunua nyumba baada ya kumuona Zari ananunua apartment.
Ya, wale wengi ya sure, nimeona hata wale mashabiki wa Zari kwamba nilisema tu wa apartment italeta gumzo. Nilisema tu si nini nini, na ni kwa nini sasa wafanye kitu kama hiki? Lakini sio hivyo, yeye amefanya kwa mapenzi yake mwenyewe, naye kajichanga changa. Kwa hiyo mtu asifanye kitu, ndio maana hapo sasa watu watashindwa kufanya hata maendeleo kwa sababu ya kwamba nikifanya naye kafikia labda wakati kajichanga changa apata kiasi cha pesa, anataka kufanya kitu fulani. Huu mwezi sikafanya mtu fulani tukio hili na mimi nifanye live hivyo, ama ngoja niache, itakuwa so fresh. Kwa sasa hivi mambo ya mashabiki ndio wanasababisha wanakuza mambo. Kwa hiyo umenunua nyumba na mwiga Zari, si ni nini? Mweza kanunua apartment, wananunua nyumba gani si ni nini? Hayo yote nani kasema jamani?
Kasema.
Kila mtu ana maisha yake na kila mtu amezaliwa apambane na afanye maisha, ana mustakabali wake wa maisha. Umeona? Kwa hiyo Tanasha kununua nyumba sio kama anaonyeshea timu Zari, kanunua kwa ajili yake. Kwa sababu hatukumfahamu Tanasha, unaona, hatukumfahamu anaishije, tumekuja kumjulia kwa Chibu, maisha mengine yakaendelea. Umeona, like, kwa haya mambo ya kununua nyumba ni ya kwake.
Ni ya kwake.
Ya, kwa watu wasingilie bana, unaona?
Kweli.
Ya.
Alafu kitu kingine.
Okay.
Wanasema eti Tanasha na mashabiki wake walikuwa wanasema, yani ile timu Tanasha ile, walikuwa wanasema Tanasha bwana yeye anaga mambo ya show off.
Anaga mambo ya kuonyesha mtandaoni.
Sasa imekuwaje anaposti nyumba?
Yaani Unajua bana, sema tu kwana hivi unafikiri kama angeposti asiseme kitu.
Zua.
Yaani angeposti kwenye ile nyumba na asiseme kwamba hivi nimenunua. Unaona, watu wasingeongea, lakini kwa sababu tu ametoa tu kama vile shukrani, anashukuru tu, unajua kuna vitu vingine ni furaha, haifichiki.
Unajua pia, hapo unajua kitu kingine sawa. Tanasha ni msanii.
Yep.
Zile pesa zinatoka kwa mashabiki.
Ya, kwa anataka asanue kama napiga hatua. Sasa msanii tunakusupport alafu kila siku uko pale pale. Yaani tunaingia kwenye show, watu wanaingia, watu wanafanya wanakusupport, lakini mambo yako yako chini.
Pale, pale.
Sasa vipi huyu? Kwa hiyo kidogo kuonyesha kwamba kweli muziki unalipa na kuinspire watu wengine ambao wanataka kuingia kwenye muziki. Na yani maana yake sio muziki tu, ustar unalipa. Umeona? Yaani ustar kwa sababu ndo ukiwa star ndo madili yanakuwepo. Unaweza kupata ukawa ambassador kitu fulani, ukawa ambassador wa nini nini, ndo hela unapata vile. Kwa hiyo ustar yani kuaminisha kwamba hata watu ambao wanataka kuingia kwenye ustar, kwenye muziki, ustar unalipa kwa kuona mtu fulani amefanikiwa. Kwa hiyo utakaza kwa wale madada ambao wanataka kukata tamaa, watakaza na wenyewe kwamba ese
Maana kuna madada wengine wameshakata tamaa yani,
mapema sana.
Siwezi. Unajua kuna madada wengine wana akili mbovu sana.
Sana.
Mustakabali wa maisha yao upo kwa mwanaume.
Wanamtegemea mwanaume.
Yaani wenyewe wanapambana kupata mawowowo.
Mtu anasema hapa, nifanyeje mimi nimeshoa makeup, si nimeshoa ni nini? Nataka nijitengeneze, afu jioni mida kama hii, mida ile saa kwanza saa 11 yupo lodi tu, hana sehemu ya kwenda.
Anazurura tu.
Anazurura tu ili mradi tu aitwe.
Anajua nitaitwa.
Kweli nitembee kuanzia hapa mpaka sehemu fulani, sitaki bajaji, sitaki bodaboda, nataka nitembee leo. Nataka nifanye mazoezi mazoezi, kumbe anatafuta, anatega nyavu yake, je, itashika samaki au itashika vyura? Shanga anashika mavyura, makinyonga nini, upati mtu. Watu wameshalala mbele.
Kama nyavu itashika samaki au
Au itashika vyura, au itashika makobe yale nini. Shanga kobe anatoa na miguu yake minne. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, umeona? Kwa hiyo msikize madada hivyo ni wengi sana mjini, wengi sana.
Ya, wengi. Kwa hiyo manake unapoona kwamba star labda anajitahidi kufanya kitu fulani, anapiga hatua, inabidi ni jambo la kumpongeza na sio kuanza kumponda.
Kumpongeza, sure. Kweli.
Na sio kuanza kumponda. Ndio maana hata Zari anaponunua apartment, tunasema Zari the boss lady ana hela. Ni akili. Ana akili.
Katumia akili.
Kwa nini aseme Zari ana show off? Kwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo manake jamani, wale ambao wanasema Tanasha ni kushow off, hapana bwana, sio kweli. Ni mtu tu kaamua kufanya hivyo na nini na vitu kama vile, au sio?
Yeah, sure.
Sasa Tanasha bwana ameweza kuposti picha moja hivi kama ambavyo naiona hapo. Alafu hapa kwenye location ni home sweet home.
Kwa maana yake yupo nyumbani. Unajua mimi kabla sijaangalia location nisema hivi hapo mbona panataka kufanana pale pa jana.
Kahamia rasmi. Na pale pa jana.
Nikabidi niende nikachukua ile video ya jana ya Nasibu akiwa amekanyaga na cheka, nikabidi niangalie ile zulia zile na nili tiles zile, nikaona tiles zinafanana na hizi hapa huku background ya huyu mtoto, sema kumbe ndo kwake.
Ndo kwake kabisa.
Nikasema burudani. Nikasema fresh bana mdada, Mungu inshallah Mwenyezi Mungu akubariki. Umehamia kwako.
Naona sasa hivi kwa amehamia kwake rasmi.
Amehamia kwake sasa hivi.
Ukiangalia hapo hivi chini hapo kwenye hizo tiles ni zile zile kabisa ambazo.
Ya ndo zile ambazo za ya nyumba nzuri bana.
Angalia hata ukuta huo, kila kitu. Nyumba kali bwana.
Japokuwa anatuonyesha nusu nusu, tusimalize yote. Anatuonyesha leo, anaonyesha kakipande, kesho atuonyesha tena kakipande kingine. Kwa hiyo hataki iishe yote. Ila nyumba inaonekana tu kwa muonekano tu hapo aliposimama.
Kali.
Kali sana. Alafu mtoto mwenyewe inamfanana, rangi inafanana, rangi ya nyumba inafanana na mwili wa Tanasha Donna Oketch. Dada wetu mzuri huyu, mrembo huyu, shemeji yetu jamani.
Tanasha kweli ni Muitalia.
Diamond kala maini. Diamond anajua kuchagua, anajua sorting. Yani yule sio kuna ile random selection, si random selection, si nini nini. Huyu hapa anafanya sorting. Yani huyu hapa ni ile ana select, yani ana pick moja moja, akasema kwenye watu 5,000 anamuona Tanasha yule pale katikati. Wewe hapo ana ku DM. Diamond ni hatari.
So baada ya kuposti hivyo, naona amekuja hapa kuweka kimoji fulani cha malavlavu na manini, na Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba mute us, we are your WhatsApp group. Alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka sana. Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba I'm in my feeling baby, please leave me.
Okay. Niache bana.
Yani unajua wanataniana na nini, unajua zile.
Wataniana.
Kwa hiyo Tanasha bwana rasmi kahamia pale bwana.
Hapa Dr. Maka. Okay, yeah. Sasa hivi maisha yake mapya itakuwa ni pale.
Laiti kama hawa watu tuseme sasa Diamond akasema nataka niwaoe nyie wote wawili. Manake urafiki utaendelea vile vile au kidogo tena hata
Kwa hapo unaweza kawa na ushikaji ambao ni poa sana. Ukazidi au ukapungua kulingana na matumizi, au unalala wapi mara ngapi, unakaa wapi. Kwa sababu wiki ni siku 7, kuigawa kwa mbili haiwezekani. Lazima kuna mwingine atachezea, labda kama itokee 2.5, 3.5, 3.5. Manake unakaa siku 3, ile siku nyingine masaa 12 unakuwa huku kwa mke mdogo, masaa 12 kwa mke mkubwa.
Unakomea saa 6.
Manake ile kuanzia saa 12 ile mpaka asubuhi unakuwa kwa Tanasha. Alafu ile asubuhi ile yale ya mchana unakuwa umetumia kwa Hamisa. Hapo kidogo unaweza kusolve tatizo, lakini ukisema kwamba
Sio kwamba hii wiki unakula we 3, wiki inayokuja unakula 2.
basi unapewa wiki wiki, kwamba wiki nzima sionekani kwako, inayofuata sionekani tena kwa, nakuja kwa mtu fulani.
Wake wawili mziki.
Ila wakati mwingine ni burudani, unabadilisha maini, unasema nikale leo huku nyama, huku nikale nini samaki. Unafika pale karibu, si nini mume wangu, nianza siku.
Unakuta kajitahidi, yani mazingira ni mengine kabisa.
Unaona kama nani Sabla kuweka kiburi.
Unajua mke mmoja anavimba.
Na mimi lazima nifanye hilo tukio kwa sababu kuonyesha itakuwa hata nikiona mwanamke haeleweki, napiga hata simu kwa vipi, nije nilale, vipi uko maivisha, nije hata nikusalimie mbele ya mke wangu.
Hapo naongea mbele ya yule mwanamke mwingine.
Sasa kaonyesha kiburi, atanyoka. Yani kwa sema mume wangu, kwani nimekosea nini? Endelea tu mama, endelea tu. Wewe umeshaamua vita na mimi. Kwa hiyo lazima anyoke.
Lazima nyoke.
Yaani mke akijua kwanza umeoa mke wa pili, huyo anakuwa na heshima sana.
Kweli.
Anakuwa na heshima. Kwa hiyo kwa nani Tanasha anakuwa anamuuliza Diamond, vipi mke mwenzangu Hamisa mzima?
Kweli eh?
Hajambo, hajambo, yuko fresh. Inaendelea poa kabisa, mambo ya burudani.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.